Naam, hapa ni ubaya ubwela, pale udugu umala, kwani nyie hamuogopi. Bila shaka ndo maneno ambayo yako kwenye vinywa vya wadau wengi wa soka kutoka hapa nyumbani Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, nikimaanisha Afrika nzima kiujumla. Ni vilele viwili ndani ya weekend moja, siku ya wananchi, siku ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, tarehe 3 na tarehe 4. Natumaini mzima na buheri wa afya kabisa, mtazamaji wa Mlimani TV. Nikukaribishe tu kuungana nasi kwa takriban dakika 15 za kimichezo ndani ya Mlimani leo asubuhi, kipengele cha pili cha JAHARA, sehemu ya pili, sehemu pekee ambayo sisi wana michezo tunapata wasaa adhimu kabisa wa kuyamulika yale yanayojiri katika viwanja vya hapa nyumbani Tanzania na vile vya nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa siku hii ya leo tutatazama matamasha haya mawili makubwa barani Afrika. Nazungumzia Simba Day ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 pamoja na Yanga Day ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mimi ni Fourth Official Ramadhani Mgwadu, niko na mchambuzi wa masuala ya kandanda kutoka hapa nyumbani Tanzania, Andrea Masawe. Andrea, karibu sana studio.
Nashukuru sana.
Lakini pia mtazamaji wa Mlimani TV unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram tunapatikana kama Mlimani TV, lakini pia pale YouTube tunapatikana kama Mlimani TV Official. Nikusihi tu twende sambamba, muda ni sasa, hatuachi kitu nyuma, hatuachi mtu nyuma. Andrea Masawe,
Naam.
hapa ubaya ubwela, pale udugu umala, kwani nyie hamuogopi.
Ndugu Umar,
Tuanze kufunua kurasa ipi?
Ubaya Ubwela.
Ubaya ubwela.
Yes.
Ah bwana, tufunue zote kwanza kwa sasa hivi, kisha huko mbele tutaanza kuifunua moja baada ya nyingine.
Ya nyingine.
Matamasha haya mawili ni miongoni mwa matamasha makubwa sana kwa hapa nyumbani Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania, nikimaanisha Afrika nzima kiujumla. Sote tukifahamu lengo kubwa likuwa ni kutambulisha wachezaji pamoja na benchi la ufundi ambalo linakwenda kwenye michuano mipya ama msimu mpya mashindano kwa msimu unaofuata. Labda tofauti na kutambulisha wachezaji, kuna malengo mengine muhimu kwenye matamasha haya mawili?
Yes, matamasha haya kwanza ni makubwa sana, na ukiangalia kwa upande wa Simba Sport Club 2009 wakati wanaanzisha tamasha hili chini ya mwenyekiti Hassan Dalali, walikuwa na malengo makubwa kama matatu hivi. Lengo la kwanza lilikuwa ndio hilo, kutambulisha wachezaji pamoja na jezi mpya ambazo watatumia kwenye msimu husika unaofuata, kwa sababu vazi la Simba Sport Club linavaliwa rasmi siku ya Simba Day na vazi la Dar es Salaam Young Africans linavaliwa siku ya Mwananchi. Lakini lengo kubwa pia la Simba 2009 lilikuwa ni kujenga uwanja, na mpaka hivi sasa imefikia eneo la kufanyia mazoezi. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimeanzishwa na Simba ili waweze kutimiza malengo hayo, kwanza kabisa kujenga uwanja ambao ni wa Bunju, mpaka hivi sasa nadhani maendeleo yake ni mazuri, lakini pia kutambulisha jezi ambazo zitavaliwa kwa msimu ujao. Lakini lengo lingine pia ni kuwavuta mashabiki karibu. Unajua matamasha haya yanawakaribisha mashabiki kutoka nchi mbalimbali, kutoka Rwanda, Burundi, kutoka United States of America, wanakuja wanaangalia matamasha haya.
Na hata wakati mwingine raia wa kigeni huwa wanafika hapa.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo pia wanavutia pia raia wa kigeni, wanavuta mashabiki wapya, wapenzi wapya wa vilabu hivi. Kwa hiyo nadhani yana umuhimu mkubwa sana, yanawavutia watu wengi sana.
Sawa, kwa hiyo huo ndo umuhimu mkubwa sana wa haya matamasha. Sasa labda tuangalie umuhimu wake.
Yes,
Kwa nini yameanzishwa? Yanaleta umuhimu gani?
kwanza kabisa yanaleta umuhimu kwenye pande nyingi sana. Tukianza kwenye upande wa vilabu kama vilabu, kiuchumi wanaingiza mapato mengi sana kupitia matamasha. Ukiangalia kama Dar es Salaam Young Africans msimu huu imedhaminiwa na kampuni ya vinywaji ya GSM, wameingiza fedha kwenye klabu. Na Simba Sport Club hapo jana walimtambulisha mdhamini wao mkuu ambao ni Equity Bank Tanzania, wameingiza fedha kwenye klabu. Kwa hiyo inachangia sana kiuchumi ndani ya vilabu, lakini pia inasaidia kwenye benchi la ufundi kuangalia vile vitu ambavyo wamevifanya kwenye pre-season vimefika wapi mpaka hivi sasa. Wanaangalia kupitia matamasha. Kocha anaangalia yale ambayo nimewapa wachezaji wangu wameadaka kwa kiasi gani. Lakini kwa kiasi kikubwa sana ina manufaa pia kwa wachezaji kisaikolojia. Yes, wakina Mukwala wamekuja Simba Sport Club. Prince Dube ndo mara ya kwanza anachezea Dar es Salaam Young Africans. Duke Abuya anachezea Dar es Salaam Young Africans kwa mara ya kwanza. Mutale anachezea Simba Sport Club kwa mara ya kwanza. Hajui Simba ni timu aina gani. Kwa hiyo kwa kuja kwenye Simba Day Ataona ule umati uliofika pale, atajua Simba Tanzania, Simba ni timu ya aina gani, ni timu ambayo inahitaji mafanikio kiasi gani. Kama alikuwa anasikia sasa anajionea kwamba yes, mashabiki wamejaa namna hii, ni timu ambayo inahitaji matokeo, ni timu ambayo inahitaji mafanikio. Hivyo hivyo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wachezaji watakuwa wameshajijenga kisaikolojia kwamba yes, Dar es Salaam Young Africans timu aina gani, Dar es Salaam timu aina gani hapa Tanzania na inahitaji nini. Lakini pia matamasha haya yana faida pia kwenye jamii. Yes, kuna wiki ya mwananchi na wiki ya Simba Day. Wiki hizi zinatoa fursa kwa mashabiki na wapenzi wa vilabu hivi kwenda kusaidia taasisi mbalimbali, kufanya usafi kwenye taasisi mbalimbali, lakini pia wanachangia damu. Kwa hiyo matamasha haya yametoka sasa kwenye ile hali ya kusaidia jamii kwa hali ya kawaida, inaenda kuokoa maisha sasa. Taifa kama taifa linakuwa na akiba nzuri kabisa ya dawa ya damu. Kwa hiyo mambo kama hayo yanakuwa yanafanyika kiusahihi zaidi. Kwa hiyo nadhani ina umuhimu mkubwa sana.
Na vipi kuhusu kuimarisha uhusiano baina ya nchi na nchi hasa kwenye maendeleo haya ya kisoka, sababu tunaona Simba Sports Club hachezi na timu kutoka Tanzania, anacheza na timu nje ya mipaka ya Tanzania.
Yes.
Vile vile kwa upande wa Young Africans hachezi na timu za Tanzania, anacheza na timu nje ya mipaka ya Tanzania. Vipi kuhusiana na uhusiano hapo, unaimarika vyema?
Yes. Yes, unaimarika kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ukiangalia kwa Simba Sport Club walianza kwa kucheza na timu za Afrika Mashariki kwa kiasi kikubwa sana toka 2009 mpaka around 2009 mpaka around 2015 wamecheza sana na timu za Afrika Mashariki. Baada ya hapo wakaanza kutoka, wameenda Zambia, wamecheza na Power Dynamo mara nyingi sana. 2014 walicheza na Zesco Football Club ya Zambia, lakini pia wamecheza na TP Mazembe, wamecheza na Asante Kotoko ya Ghana. Kwa hiyo timu hizi zina kwanza kabisa zinajenga ushirikiano mkubwa sana, lakini pia zinatagua wigo wa kujulikana kimataifa. Ukiangalia upande wa Dar es Salaam Young Africans wamecheza na Kaizer Chiefs, yes. Na unajua Dar es Salaam Young Africans kualikwa kwenda tu kwenye Toyota Cup, kualikwa kwenda kwenye Mpumalanga Cup ni kwa sababu pia wao wanazialika zile timu kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo ushirikiano unajengwa kwa kiasi kikubwa sana na matokeo yake tunadhani tumeanza kuyaona. Vilabu vinakuwa vinaalikwa kwenye matamasha nje ya nchi na wanaongeza mapato. Dar es Salaam Young Africans wameongeza mapato makubwa sana kutokana na kombe la Toyota Cup. Kwa hiyo ushirikiano nadhani unajengwa kwa kiasi kikubwa sana.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni kuambie tu kipindi hewani hivi sasa ni Mlimani leo Asubuhi, kipengele cha pili cha Jahara, sehemu ya pili, sehemu pekee ambayo sisi tunapata nafasi ya kutazama matukio muhimu ya kimichezo. Na siku hii ya leo tunatazama matamasha haya mawili makubwa, nikimaanisha Simba Day ambayo itafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 8 Jumamosi hii, lakini pia Yanga Day ambayo itafanyika tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 Jumapili hii hapa. Sasa Andrea Masawe, Simba Sports Club tumeiona imeanzisha matamasha, tunaweza kusema ndio muasisi wa matamasha haya, ndio baba wa matamasha haya kuanzia 2009 kama ulivyosema mpaka hivi sasa ni takriban misimu 16 hapa imepita, ingawa Young Africans wao hawana hata misimu 10 toka waanze, lakini naamini kwa matamasha ambayo umeshawahi kuyashuhudia, basi kuna vitu ambavyo vilikusurprise, kuna vitu ambavyo vilikushangaza.
Naam.
Sasa hapa tuanze moja baada ya nyingine, tuanze na upande wa ubaya ubwela. Kitu gani wewe ambacho kilikushangaza kwa matamasha ambayo umeyashuhudia toka 2009 mpaka hivi sasa?
Yes, kwanza kabisa mambo ambayo yamenishangaza kwa Simba Sport Club yapo katika vipengele kadhaa. Yes, kuanzia 2009 mpaka kama 2015 kwa kiasi kikubwa sana Simba walikuwa wanaalika timu kutoka Afrika Mashariki. Kwa hiyo nilikuwa nashangazwa sana ile tabia ya Simba kualika timu za Afrika Mashariki, lakini baadaye walikuja wakaanza kualika timu za kutoka mataifa mengine. Yes, jambo lingine la pili kwa Simba Sport Club ni lengo lao kutokutimia. Lengo lao la kujenga uwanja halijatimia bado, kwa sababu uwanja wao umefikia hatua ya kufanyia mazoezi pekee, lakini tulitegemea kwamba mpaka ifike hivi sasa basi Simba wawe na uwanja wao wa kuchezea mpira wa miguu kabisa dakika 90.
Oh.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza, lakini kimatokeo kuna mwaka 2014 Simba alicheza na Zesco Football Club ya Zambia. Alifungwa goli 3-0 na ulikuwa ni mwanzo wa msimu. Kumbuka Simba Day ilikuwa inafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 kila mwaka. Yes. Na ni mwanzo wa msimu kabla ya msimu mpya. Na mmoja kati ya mchezaji ambaye alifunga Simba ni Clatous Chama ambaye alikuja kuihudumia Simba kwa mafanikio makubwa sana.
Kwa mafanikio makubwa.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilitokea na mchezo ule ulizua tafrani kubwa sana na wasiwasi mkubwa sana kwa mashabiki wa Simba kwamba inakuwaje sasa ni mwanzo wa msimu na tunafunga goli 3-0 na Zesco Football Club.
Inakuwaje sasa?
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza kwa upande wa Simba Sport Club.
Kabla hatujaenda kwa upande wa Young Africans, mimi na swali kidogo hapo.
Yeah.
Lengo mama la Simba Sports Club lilikuwa ni kujenga uwanja wa Bunju, na hivi sasa umefikia tu uwanja kwa ajili ya mazoezi, na tumeshuhudia moja ya klabu ambayo imepanda juzi kati ligi kuu, sasa hivi wana uwanja wao KMC.
Yeah. Yeah.
Ni Simba Sports Club wameshindwa kujenga uwanja kweli?
Nadhani hawajatilia nguvu sana kwenye upande wa kujenga uwanja. Fedha zinazopatikana Simba Sports Club yawezekana zinaelekezwa kwenye majukumu mengine moja kwa moja kwenda kwenye kujenga uwanja lingekuwa limeshatimia.
Sawa, tuhamie upande wa pili, Udugu Mala ama nyie hamuogopi?
Yeah.
Kitu gani ambacho kimekushangaza toka uanze kushuhudia matamasha ya Young Africans?
Yes, kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kwanza hawana miaka 10 toka wameanza matamasha yao. Jambo ambalo limeshangaza kwanza ni la faida kubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans kwa sababu matamasha yao yamekuwa na mafanikio makubwa na yes, mafanikio yanayoonekana sana. Moja kati ya mafanikio hayo ni kualika timu kubwa kuja kwenye matamasha yao. Yes, walianza amini Kaizer Chiefs walikuja hapa, moja kati ya timu kubwa, lakini hawa Kaizer Chiefs wamewalika Dar es Salaam Young Africans kule Afrika Kusini. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo nimeviona ni vikubwa kwa Dar es Salaam Young Africans kuvifanya. Lakini pia kwa Dar es Salaam Young Africans jambo ambalo linanishangaza pia ni upande wa mashabiki wao. Yes, mwitikio wa mashabiki kwenda uwanjani. Dar es Salaam Young Africans ni timu moja kati ya timu ambayo kwa hivi karibuni wanafanya vizuri sana. Ukiangalia msimu juzi walifika hatua ya fainali kombe la shirikisho.
Kwenye kombe la shirikisho, naam.
Msimu jana walifika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa, wamechukua kombe la ligi kuu ya NBC, wamechukua CRDB Federation Cup. Lakini ukiangalia mwitikio wa wapenzi na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwenda kununua tiketi kwenda kwenye matamasha yao ya siku ya mwananchi bado unasuasua. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinashangaza sana mpaka leo hii.
Mimi nafikiri changamoto kubwa ambayo iko hapo ni hii tabia ambayo imejengeka kwa upande wa Young Africans kwamba sawa, ikifikia muda fulani mambo bado hayaendi vizuri, basi kuna zile tiketi za bure. Kwa hiyo labda huenda bado wanasubiria fursa hiyo, na mimi sidhani kama hili swala la tiketi la bure ni vyema sana. Sawa, linakuwa na umuhimu kwa upande mmoja kuwaita mashabiki kuja kuisupport klabu yao, kuja kuisupport timu yao, lakini ukija kwa upande wa klabu kama klabu yenyewe inakuwa na matokeo hasi. Sawa, Young Africans hawahitaji sana viingilio vya getini kujiendesha, ni kweli, lakini ukiangalia kwa takwimu ambazo zimetoka juzi, klabu ambayo imeongoza kwa mahudhurio ni Young Africans, lakini kwa klabu ambayo imeongoza kwa mapato ni Simba Sports Club. Na sababu kubwa ambayo mimi nafikiri Andrea Masao utanisahihisha kama nitakuwa nimekosea, ni hili swala la bure.
Yes.
Kama hili swala la bure limechagiza kwa asilimia kubwa Young Africans kuwa klabu yenye mahudhurio bora uwanjani, lakini kwenye mapato chini. Kwa upande wa Simba imekuwa na mapato makubwa kwa sababu hakuna vya bure. Sidhani kama nitakuwa nimekosea kwenye engo hiyo, Andrea Masao.
Yawezekana upo sahihi kwa upande mmoja, kwa namna moja au nyingine, lakini nikianza kuongelea matamasha yao ya Simba na pamoja na Dar es Salaam Young Africans, Simba Sport Club wanajaza kwenye matamasha yao kwa sababu wameanzisha wana miaka 16 wako kwenye game ya matamasha haya. Mwanzo walianza hivi kwa kusuasua, lakini baadaye mashabiki wakaelewa kumbe matamasha haya yana umuhimu gani. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans nadhani bado mashabiki sasa hawajavuta ile, hawajawa na ile nguvu ya kwenda, morali ya kwenda uwanjani kwa sababu hawana miaka mingi kwenye haya matamasha.
Morali ile.
Lakini tuje kwenye michezo ya kawaida sasa. Simba Sports Club kuongoza kwenye mapato zaidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwanza kabisa hiyo hali uliozoea ulioisemea ya kulipiwa nauli, aidha ya kuambiwa labda mzunguko ni bure kabisa, unaweza ukaja tu. Ni moja kati ya kitu ambacho kinashusha morali ya mashabiki kwenda kuitumikia, yani participate, yes, na Dar es Salaam na Shabiki kama shabiki wa timu fulani, moja kati ya lengo ya shabiki ni kuhakikisha timu yake inajengeka aidha kiuchumi na kwa namna yoyote ile.
Kujitolea kwa ajili ya klabu.
Mwenye ulinzi, yani shabiki ndio mtu pekee ambaye anakaa na ile klabu kwa miaka yote. Mchezaji atakuja, atacheza, ataondoka, lakini shabiki yupo miaka yote. Kwa hiyo moja kati ya mtu ambaye ni muhimu sana kwenye timu fulani ni shabiki.
Ni shabiki, sawa. Kabla hatujamalizia malizia, wakati tunaenda kumalizia malizia, tuje kwenye ubaya ubwela pa tamasha la Simba Day.
Ndio.
Tumeshuhudia mara kadhaa wapo wachezaji ambao wamefanya makubwa sana kwenye vilabu na mwisho wa msimu hawakupata nafasi ya kuendelea na klabu ya Simba Sports Club, wakiagwa kwa heshima kutokana na kile ambacho wamekifanya kwa misimu ambayo wametumikia klabu hiyo.
Yes.
Nadhani namkumbuka Terminator Meddie Kagere, namkumbuka mtu kama Taddeo Lwanga, Chris Kope Mushimba Muga Lupia ameshawahi kuaga, lakini pia nakumbuka Emmanuel Okwi alishawahi kuja hapa.
Yes. Daniel Lwanga. Yes. Yes. Emmanuel Okwi. Yes.
Na wote hao ukiwazungumzia wamefanya makubwa sana kwenye klabu ya Simba Sports Club.
Yeah. Ndio.
Tuje kwa upande huu hapa ama kwa mrengo huu hapa. Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji wakubwa mno ambao wamefanya mambo makubwa mno kwa upande wa Simba Sports Club.
Ndio.
Tumtarajie kesho akienda kuagwa kwa heshima, alafu tarehe 4 aibukie kwa siku ya wananchi.
Yes, kwa Chama kwa makubwa aliyoyafanya anastahili kuagwa.
Anastahili.
Anastahili kuagwa. Nianze kwa kusema hivyo. Lakini kwa utani wa jadi wa Simba na Yanga, nadhani jambo hili ni gumu sana kutokea na watakuwa wameweka historia kubwa sana jambo hili kutokea.
Kwa nini Andrea Masawe?
Kwa sababu mmoja kati ya mchezaji ambaye nilitegemea agwe kwa heshima kubwa sana ni Jonas Mkude ambaye alianza kwenye hatua ya Simba vijana, amekuja ameibuka kwenye kikosi cha kwanza na amefanya makubwa sana ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Kahudumu kama captain wa Simba kwa miaka mingi sana. Jonas Gerald Mkude toka akiwa kijana yeye ni Simba. Umeona? Ameenda Dar es Salaam Young Africans, nitegemea aende kwenye Simba Day awage aidha mashabiki vizuri kabisa, lakini imekuwa ni tofauti.
Haikutokea.
Na nadhani pia kwa Jonas Mkude ilichangiwa pia na utambulisho wake wa Dar es Salaam Young Africans, kibwagizo kile cha kuchinja Simba. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vilipelekea Mkude sasa mashabiki wa Simba Sport Club kumsahau Jonas Gerald Mkude, lakini alistahili kuagwa kwa heshima. Kwa Chama amekuja kafanya makubwa ndani ya Simba Sport Club, kaja kaipeleka Simba mara 4 mfululizo kwenye michuano ya ligi ya mabingwa hatua robo finali na moja kwa upande wa kombe la shirikisho. Magoli ni moja kati ya mchezaji ambaye ameingia kwenye renki za ufungaji bora ligi ya mabingwa barani Afrika. Kafanya makubwa sana na hayo yote ameyapatia ndani ya Simba Sport Club.
Na amefunga magoli muhimu. Nakumbuka goli dhidi ya ACV ya Nkana Red Devils la kuipeleka Simba Sports Club hatua ya makundi baada ya muda mrefu, na msimu huo huo nakumbuka goli dhidi ya AS Vita ya pale Kongo kuipeleka Simba Sports Club hatua ya robo finali.
Yeah. Yes.
Magoli yote ya muhimu yalifungwa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.
Yes. Kwa kafanya makubwa sana ndani ya Simba, lakini kwa utamaduni wa Simba na Yanga usitegemee kwamba Clatous Chama ataenda kuagwa siku ya Simba Day.
Na hata hivi sasa sijaona kama Simba Sports Club wamempa thank you Clatous Chota Chama.
Na hawajampa thank you kabisa. Yes.
Hii imekuwa kimya kimya.
Kimya kimya.
Sawa, mtazamaji endelea kutufuatilia. Muda naona unataradadi kweli kweli na tunamalizia malizia hapa. Andrea Masawe.
Naam.
Sasa wewe unatarajia labda unatazamia kitu gani kiongezeke, wapi paboreshwe kwenye matamasha haya? Tukianza na upande wa Simba Sports Club kisha tumalizie kwa upande wa Young Africans, kwa namna ambavyo umeyashuhudia matamasha haya
Yes, kwa upande wa Simba natamani sana lengo lao lile liweze kutimia. Lengo lao la kujenga uwanja. Na hii niseme kwa timu zote mbili, Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club.
na Simba Sports Club.
Yes, warekebishe, wajenge viwanja vyao ili matamasha haya yaweze kubeba ule uhalisia wa hivi vilabu. Simba na tamasha lake tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2000 mwaka huu. Dar es Salaam Young Africans ana tamasha lake tarehe 4 mwezi wa 8. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans wanalazimika kwenda kufanya usafi siku ya tarehe 3 usiku ili waweze kutumia uwanja siku ya tarehe 4. Kwa hiyo jambo hili linaleta usumbufu kwa vilabu hivi. Kwa hiyo lengo langu kubwa na matamanio yangu ni siku moja matamasha haya yafanyike kwenye viwanja vya hizi timu mbili, Simba Sports Club kwenye uwanja wao na Dar es Salaam Young Africans kwenye uwanja wao.
Sawa. Lakini pia mimi Andrea Masawe, kwenye kitu ambacho natamani kiboreshwe, kwanza siku moja natamani kushuhudia matamasha haya basi either Simba Sports Club ama Young Africans wakicheza na timu nje ya mipaka ya Afrika.
Ndio. Ndio.
Natamani sana nishuhudie hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho nakitamani ama pia nakiona walau kitokee kwa matamasha yanayofuata, basi mmoja mwalike mwenzake wapige pale dabi,
Ndio. Iwe siku ya Simba Day na
lakini wanamwalika Young Africans wanakichapa pale.
sio tunaunganisha Simba Day na siku ya mwananchi siku moja.
Hiyo siku moja so dakta inaweza pia ikawa iko vizuri kabisa.
Ikawa vizuri zaidi. Yeah.
Natamani pia hicho kitu siku moja tukishuhudia. Unajua bwana, mpira si uadui, na utani wa jadi si uadui, ni urafiki.
Yes. Yeah.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kufika hapa mimi sina la ziada, nikushukuru tu kwa wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia tulipoanza mpaka sasa tumefika tamati. Mimi ni Fourth Official Ramadhani Mgwadu, mwenzangu hapa ni mchambuzi wa masuala ya kandanda ama kabumbu kutoka hapa nyumbani Tanzania ni Andrea Masawe, na swala ambalo tulikuwa tumelizungumzia kwa siku hii ya leo ni matamasha makubwa mawili, Simba Sports Club ama Simba Day, na kwa upande wa Young Africans ni siku ya wananchi, inafanyika tarehe 3 mwezi wa 8 kwa upande wa Simba, tarehe 4 mwezi wa 8 kwa upande wa Young Africans. Nikusihi tu endelea kuifuatilia Mlimani TV kwa vipindi murua vinavyofuata. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Kwaherini.